Ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Mimi ni Winifrida Mnisi, niko na Kista Bella, na mbele unayemwona mama huyu anaitwa Lazaro wa pili. Tutajua kwa nini ameitwa Lazaro wa pili. Tufahamu kwanza majina yako ni nani mama?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Kamanda Joyce Fungo Lazaro wa pili. Naitwa Lazaro wa pili kwa sababu Yesu alinifufua Muhimbili. Nilikuwa nimekufa kabisa, nilifanyia operesheni kubwa, kwa hiyo nikawa nimekufa kabisa. Ilikuwa ni saa 8, nilipomaliza operesheni ilikuwa saa 8, kwa hiyo sikuamka tena mpaka saa 10 alfajiri ya kesho yake, ndio Yesu akaja kunifufua Muhimbili. Ndio maana naitwa Lazaro wa pili.
Hongera kwa ushindi huo mama, lakini heri ya mwaka mpya wa 2025.
Amina, nashukuru na wewe kwako pia.
Asante. Umesema ulifanyiwa operation kubwa, upasuaji mkubwa, lakini ukapoteza maisha. Hiyo saa 8 ilikuwa ya mchana ya usiku?
Ya mchana, ya mchana. Kwa hiyo sikuamka tena mpaka saa 10 alfajiri. Na bahati nzuri ilikuwa mtumishi wa Mungu Pastor Ruti alikuwa ameenda kwenye huduma. Kwa hiyo hawakuweza kunitoa wanipeleke mochari kwa sababu walikuwa wanasubiria atie saini mtoto wangu ndio niondoke kule. Saa 10 alfajiri ndio Yesu akaja kunifufua live Muhimbili. Kwa hiyo nikafufuliwa tena nikapelekwa udini, na ndio maana naitwa Lazaro wa pili.
Ilikuwa ni upasuaji wa kitu gani?
Ilikuwa ni upasuaji wa tumbo, nilikuwa na uvimbe, uvimbe ilikuwa ni kilo 4 na maji lita 8. Ikabidi watoe kwanza maji, alafu ndo watoe ule uvimbe. Uvimbe kilo 4 zile tunanunua nyama kilo 4 kile buchani, ndo zilikuwa tumboni mwangu.
Wakati umefariki pale, kuna chochote ulichokuwa ukikisikia ndani mwako?
Kwa kweli nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Hata wakati Yesu ananirudisha, sikutamani nirudi, kwa sababu kule kulikuwa kuzuri zaidi kuliko huku niliko sasa. Lakini kwa sababu Yesu akaniuliza kwamba uko tayari? Aliniuliza karibu mara tatu, uko tayari? Mara ya tatu sasa ndo kucheki namna hii, kufumbua macho namna hii, na dokta yuko hapa karibu. Akawaambia wasichana mpelekeni odini akaishi huko. Kwa hiyo nilivyomwambia Yesu niko tayari, nilivyojibu tu niko tayari, ndo nizinduka.
Ukazinduka.
Lakini hata nilipopelekwa udini nilikuwa sielewa nayeingia wala nalotoka. Kwa hiyo nilikaa karibu siku 2 kule udini, sikuelewa kitu chochote mpaka siku ya tatu ndo nikaanza kupata ufahamu. Na kuelewa mtu anayeingia na anayetoka nikawa.
Tunasikia kwamba mtu akifariki, na pia Biblia inasema hakuna shirika kati ya walio hai na walio wafu. Kwenye kufa kwako pale, una watoto, una wajukuu, ulikuwa unawaona kwamba ukiwa kule unaona yanayoendelea huku?
Kwa kweli mwanangu, sikuweza kuona kinachoendelea huku tena. Nilikuwa naona kule mbele kwa sababu nilikuta kuna kule hakuna mwanaume wala mwanamke. Tuliokoka wote tunakuwa ni kitu kimoja. Tunavaa wote majoho. Kwa hiyo huwezi tambua kwamba huyu ni mwanamke. Ni kule ni kazi ya kuabudu tu na kusifu. Hakuna kazi nyingine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimeenda kwenye mkumbo huo. Sasa nilikuwa nasubiria na mimi nivalishwe ile nguo nyeupe niende kwenye kundi la wenzangu kule. Lakini ndio Yesu akanitokea. Ndio tena lile joho lile sikuwahi kuvalishwa tena, ndio nikarudishwa na Yesu. Lakini kule hakuna cha mtoto wala cha mwana, ni wewe na Yesu.
Kwa hiyo yanayoendelea huku duniani huyatambui.
Kipindi hicho niko kule nilikuwa siyatambui. Nilikuwa siyatambui. Niliacha huko huko. Nikawa naendelea na ya kule tena. Na kule kulikuwa kuzuri mwanangu sana, sikutaka nirudi. Lakini kwa mpango ya Yesu mwenyewe akamwambia nenda kanitumikie. Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kuimba mimi kama mimi binafsi. Nilitaka nikumbatie matoto na ni maono ya Pastor Ruth. Pastor Ruth ni mwimbaji. Pastor Ruth ni mchungaji. Kwa hiyo nikaona mimi nibebe maono yake kama mama. Kwa hiyo siku niweze kuona nibebe tu maono yake, niwe natembea na maono yake.
Umsaidie.
Lakini Yesu akamwambia nimekuita wewe kama wewe, utanitumikia wewe kama wewe. Uko tayari? Nilivyomwambia niko tayari, ndo akamwambia rudi ukanitumikie. Sasa hivi ndo namwimbia Mungu, naimba kwa njia ya uimbaji.
Kwa hiyo kumbe wewe ni mwimbaji.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ushaingia studio tayari ama bado?
Studio tayari nimeingia.
Albamu yako ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 6.
Na albamu yako inaitwaje?
Albamu yangu na wimbo wa kwanza inaitwa Wewe ni Mungu Haubadiliki, na nyingine inaitwa Pokea Sifa. Kwa hiyo ina nyimbo 6.
Kwa nini uliamua kuimba huo wimbo Mungu hubadiliki, wewe Mungu hubadiliki?
Niliamua kwa sababu Yesu alivyonirudisha nikakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu kwa kweli Mungu habadiliki. Kwa jinsi nilivyokuwa Muhimbili na jinsi Yesu alivyonifufua, ndio nikasema Mungu kwa kweli habadiliki. Ni Mungu yule jana, leo na kesho, na milele atakuwa ni Mungu tu.
Sikukuandaa kwa ajili ya kuimba, lakini nina imani kama wewe ni mwimbaji una uwezo wa kuimba akapela ule wimbo beti angalau moja tu ama mstari mmoja.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Wanao tunakusifu, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Wanao tunakutukuza, Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea. Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea. Baba, pokea sifa, pokea. Pokea sifa, pokea sifa.
Bella, mbona umsaidii Lazaro wa pili huko kuimba? Mama, ukilinganisha yule Lazaro wa kwanza na wewe Lazaro wa pili, yapi unayoyaona kwa kusoma pia Biblia?
Kwa kusoma Biblia, kwa kweli namshukuru Mungu. Ingawaje mwenzangu Lazaro wa kwanza alikaa siku 4, lakini mi Lazaro wa pili nilikaa karibu masaa 18 ama kama sikosei 19. Kwa hiyo naona kwamba ni utukufu wa Bwana. Nimeona kwamba ni utukufu wa Bwana. Naona hata mwenzangu wa Lazaro wa kwanza alivyofufuliwa na Yesu, yamkini naye alichanja mbuga, kwa sababu hata mimi sasa hivi sitaki nikae chini, nataka nitumike tu. Kwa sababu yeye alisema uko tayari kunitumikia, na mimi nilikubali kwamba niko tayari kukutumikia. Kwa hiyo namuomba Mungu, namuomba Yesu mwenyewe anitie nguvu, aniwezeshe ili niendelee kumtumikia. Nisichoke na wala nisikate tamaa. Niendelee kusonga mbele kwa ajili ya utumishi.
Kuna ambao Mungu anawaita wakiwa bado vijana, wana nguvu, wanakataa kataa. Wewe Lazaro wa pili unawaambia nini?
Kwa kweli naomba tu niwasie watoto wangu. Naomba niwasie wale ambao wana wito wakubali tu wamtumikie Yesu, kwa sababu hakuna kitu kingine kizuri kuliko kuwa na Yesu. Kwa Yesu nawaambia watoto wangu kuna faida. Kama mimi mzee namtumikia Mungu na kijana iweje? Nawasihi watoto wangu au wajukuu zangu wale ambao wana wito ndani wamtumikie, wakubali kumtumikia Mungu, kwa sababu sasa hivi dunia yenyewe sio kama tulioishi sisi. Sisi mama zenu tuliishi kwa dunia ambayo ina afadhali, lakini dunia ya leo bila Yesu ni bure. Ninawashauri wamtumikie Mungu, wakubali kumtumikia Mungu. Kwa Yesu kuna faida.
Wewe ni Lazaro wa pili.
Wapi?
Tangu umefufuka ni miaka mingapi sasa?
Tangu nimefufuka ilikuwa ni mwaka, ilikuwa 2019. Ilikuwa ni mwezi wa 8. Na tarehe niliyofanywa operation naikumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8. Ndio nilifanywa operation. Kwa hiyo Yesu akanifufua kwenye tarehe 6 mwezi wa 8.
Kuna madaktari, manesi wanaokutazama. Unapenda kuambia nini wewe Lazaro wa pili?
Ninachotaka kuambia na kuwaomba manesi na madaktari na wauguzi wote, ninamshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa sababu bila wao yamkini mimi hata msingenijua, kwa sababu naye Yesu anatumia kwa madaktari kwa kunifanya operation kwa wao, mimi kwangu, kwa kufanya operation kwangu ni kwa sababu Yesu alipitia kwao, ndio maana Yesu akanikuta mikononi mwa madaktari. Kwa hiyo mimi nawaomba madaktari wasichoke kutusaidia na wauguzi Waendelee kutusaidia. Na ni wito na wenyewe wameitwa na Mungu kwa njia hiyo. Watumishi wameitwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri Injili na kumtumikia Mungu kwa ajili ya Injili. Na wenyewe madaktari wameitwa na manesi kwa njia hiyo kuwahudumia watu kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwafungua watu. Ninawashauri waendelee, wasituchoke, waendelee kuwasaidia watu kwa upendo.
Bella, una swali kwa Lazaro wa pili?
Sawa, kuna ule wimbo wako wa Pokea Sifa, ule wimbo ukiwa unauimba ule huwa unaruka sana. Kwa yule ambaye amebahatika kuona unaimba, huenda atakuwa anaamini huwa unaruka sana. Lile vibe huwa linatoka wapi? Yaani vibe la kuruka namna ile yani.
Nauluka Kimasai.
Ehe.
Na ninamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu nikiimba wimbo huo tu nguvu zimeshuka, naruka Kimasai kuliko hata msichana. Naruka sana Kimasai. Ukinikuta naruka Kimasai huwezi amini kwamba ni yule mama naruka Kimasai. Inakuja nguvu ya ziada. Inakuja nguvu ya ziada.
Inakuja nguvu ya kufanana na Kimasai.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo mtumishi.